Usilipite kanisa lako, usiwapite wa mama hawa, usiwapite wa baba hawa, usiwapite vijana hawa, usiwapite watoto hawa, usitupite Bwana, usitupite Baba, hata majirani usiwapite, watakaopita njiani usiwapite, walio mbali usiwapite. Yatakabala yadebokotetema yatatatalebokatabayata yedebeleswatadama yetetenemandedeboria yeketeleboya balaitabala yediadadebosiatadada yakopedodo yediatalenonkata yepelekomreketia yepekotugadabadia yetetetebodoyata yedeliasiatademaita ipokobinaida ibelekomedeswata ibelekamreketobelaita ibelesuprekabala. Achia mvua yako Bwana, achia inyeshe, wewe Baba tunyeshe, ielesiatemandelekopeа Achia tena Bwana vile vipawa na karama, achilia karama Bwana. Sio majira ya kutembea gizani, achilia macho yetu yaone tena, achilia masikio yetu asikie tena. Yatekapaliaba yedibamatotatata yedikopaliaba yetenamandokobemaitaba yesindilande kopeleantobilae ikosianaeba inemakanankota isielekupia na mangadaba okupiai. Tutembelee tena Baba, tutembelee tena Baba. Na wale wako njiani na waweka, na wako hapa na waweka kwa mikono yako, na wale wako natupatia live, neema yako Baba. Yanarahaya retetepalai retakamanamanteteba shadikopalanteba aikoyanai ikamanya kolemantobea ayakayanai eyakadaba ikenaya kulabai itetetenemandadababa iyabosayataba rikatalabakotepedai shatetebelekopiamanteba rabosakapa rekamanama yekotepamanamanda yedekotebalamandebelea. Tuna njaa na wewe Yesu, nina njaa na wewe Roho Mtakatifu, nina njaa na wewe, ninaona wewe, ninakutamani, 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 ninakutamani Baba. Naheshimu baba zetu wa imani, lakini kwa nini ujisifie tu wao? Baba, si uchague na mimi tena, uchague na huyu mwanamke na huyu baba. Chagua kujisifia sisi sasa, chagua sisi tuko hai. Wako wazee wa imani wamepumzika, lakini neema yao bado ni kubwa. Wewe ni Mungu wa walio hai. Chagua kunitumia, chagua kutumia mwili huu, chagua kukaa kwenye mwili huu. Elamana idadaba eyanamama karemana masedeba retemananteteba. Naiona neema. Sijui kwenye ibada hii hatutakuwa na muda wa kufunga ibada. Kwa hiyo mwanangu wewe, tutaweka utaratibu wa kuanza kutoa sadaka mapema, hakutakuwa na kufungwa ibada. Naiona mvua, mvua tele ya neema, naiona mvua tele ya uponyaji, naona magonjwa mazito yakitolewa na Roho Baba. Asante Yesu, tuko tayari. Asante kutuletea baba yetu na mtumishi wako uliyemchagua miaka ukamwandaa kwa gharama, baba yetu Reverend Munishi na mke wake. Majira haya umewaweka na umewapanda kwenye madhabahu, kwenye angaida Mzumbe, angaida Morogoro, angaida ngome lolote. Yesu, tuko tayari Baba, niko tayari mwanao, nisemee Baba. Ukitaka kunifinyanga nifinyange, ukitaka kunifinya nifinye, sema chochote, niko tayari, niko tayari Roho Mtakatifu.
Nyakati za Pentekoste, najua utatembea sana wiki hii, na isiwe wiki hii kama mwanzo wa mianzo ya utukufu kwenye maisha yangu, maisha yetu. Tuko tayari Roho Mtakatifu, tuko tayari kwa jina la Yesu, tuko tayari. Mwanangu Abeli, naomba hii mic haijakaa vizuri, sisikii power hii. Huyu ni mhubiri wa moto huyu. Kana mamate yatadadabadabada yaze mwanangu shade mana kadaya reboto na kamanare. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, ukiwa umefunika na macho yako, ukiwa umeweka mikono yako kifuani, ukiweka maneno yako ya kumwambia Bwana. Mwingine atasema usiniache, mwingine usinipite, mwingine anasema nijaze tena. Zirudisha zile nyakati tulisikia kwa baba zetu. Kila mtu atakuwa na neno lake. Wakati namleta baba yangu, huyu ni katibu wetu wa jimbo, tumepata heshima. Viongozi wa jimbo hili wako wanne tu, makanisa yako mamia na mamia. Sisi tumependelewa sana kupewa chombo hiki cha baraka. Mimi ni kaka yangu, ni rafiki yangu, yeye ananipenda na mke wake, na wanajua na mimi nawapenda sana. Mungu ameona tupendelewe leo Mzumbe na wiki hii. Kanisa la Bwana ni baba wa upendo, ni baba aliyeamua kufia madhabahu, ni mtu wa Mungu sana, ni mtu wa Yesu asiye na makuu hata kidogo, lakini Bwana anamtumia sana. Nilikuwa kwenye kambi, nilimfaidi kwenye kambi la tatu kavu pale Gosheni, kaona neema iliyokuwa ndani yake, nikabarikiwa. Najua na leo tutabarikiwa sana. Kanisa la Bwana, naomba nisaidie kuweka mikono yako pamoja, mpigie Bwana makofi wakati namleta baba yetu. Ongeza, ongeza makofi hapo. Abeli ndo umesema. Haleluya. Haleluya.
Naomba kwa pamoja tena kwa kumheshimu Mungu huyu aliyetuweka hapa, hebu tumshangilie tena kwa makofi ya juu. Piga kelele, piga shangwe, piga nderemo kwa Bwana Yesu aliyetusamehe, aliyetuokoa, aliyetuita, aliyetuvuta kwa pendo lake, kwa thamani. Andaraba, ikandaraba, enderebo sakandaraba, ikandaraba sete. Naomba nisaidie tena kumshangilia Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Pigie makofi. Basi katika wingu hili naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae.
Asante praise.
Pastor, ulisema ulikuwa unazungumza sadaka kabla ya
Acha tujue, acha tuendelee.
tuendelee, maana leo ni utangulizi, tutafanya.
Yeah. Tutaloa na mvua lakini tutajua.
Tutafanya. Leo ni utangulizi, tutafanya. Basi niwasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Na salamu yetu ya miaka 13 ya uamsho, miaka 13 ya uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake,
Miaka 13 ya moto wa kwa umoja
pamoja na Bwana na kwa pamoja tunatenda makuu. Basi naomba tuketi katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Semeni amina basi watu wa Bwana.
Amina.
Semeni amina kubwa basi. Amen. Basi muda huu na wakati huu nichukue nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kunipa nafasi ya upendeleo kabisa kabisa Kuwepo hapa katika kongamano hili la Pentekosti. Na wiki hili ninaomba ukae katika mkao wa kujazwa, kufurika, kumwagika na kuvikwa nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Semeni amina basi. Semeni amina basi. Nisiendelee maana nikianza hapa cheche nikasheshe, niache kwanza nisalimu kwanza. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wenu mzuri. Mchungaji Gregory Daudi ni baba mzuri, ni mchungaji mzuri, mchungaji mwenye mzigo na kazi ya Bwana, mchungaji ambaye yuko tayari wakati wowote kumtumikia Bwana. Naomba tumshangilie Yesu kwa makofi pamoja na mke wake mzuri. Haleluya! Katika makanisa yaliyopendelewa Morogoro, ninyi Mzumbe mmependelewa, mmepata chombo cha Bwana swa. Mungu amewapendelea sana. Kwa hiyo mpendeni, mtunzeni, shikamaneni naye, matokeo ya kazi yaonekane. Jamani, haleluya! Na Mungu awabariki sana. Niwape hongera, mmefanya kazi nzuri. Nilikuja hapa kipindi fulani na katibu mkuu wa CS Taifa. Tulikuwa hapa, tulikuwa na kikao chetu cha ile kamati ya itifaki ya jimbo nakumbuka, na mchungaji wenu alitupokea, tulikuwa naye hapa. Palikuwa sio hivi, lakini nimekuja na yaona maendeleo makubwa yametokea. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi yake ya utukufu kwa mambo makubwa mno aliyoyafanya mahali hapa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwambie mwenzako, hii miaka 13 ya moto wa uamsho utayaona mengi. Mwambie mwenzako utayaona mengi. Mwambie utayaona yale maajabu ya Bwana. Na haya ndiyo maajabu ya Bwana. Mungu akubariki sana baba. Hongera. Hongereni wazee wa kanisa hili, hongereni wachungaji wasaidizi, hongereni mashemasi, hongereni washirika wote kwa kazi nzuri ya baraka. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Niko hapa watumishi wa Bwana kwa muda wa siku 5. Nafikiri siku 5, ni siku 5. Lakini ni baba na ni mchungaji ambaye nimeoa. Usije ukaniona ni kijana, nimeoa. Na nina miaka 51 hapa nilipo katika jina la Yesu aliye hai. Yaani Mungu ni Yesu ni mzuri. Mwambie mwenzako Yesu ni mzuri. Yaani ukiokoka unakuwa kijana tu kila wakati. Binti yangu amemaliza chuo kikuu, ana miaka 28 sasa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Ndoa yetu ni toka mwaka 97. Tuna miaka 29 na mrembo wangu wa Kizaramo anaitwa Naima Ramadhani Madega. Anawasalimu sana katika jina la Yesu aliye hai. Anawasalimu sana mama mchungaji. Ni mchungaji ninayechunga kanisa zuri sana la TAG Rehoboth Revival Temple pale jirani na SGR mwendo kasi. Niko pale namtumikia Bwana pale karibu kabisa na shule ya sekondari ya Uluguru. Tuna kanisa zuri, nina washirika wazuri, wamama wazuri, wababa wazuri, vijana wazuri, watoto wazuri. Yaani natamani hata hiki nisingekuwa hapa, ningekuwa kule, lakini kwa neema ya Bwana niko hapa. Jamani, amina. Na nimeliona kauli mbiu yenu, neema juu ya neema. Kwa hiyo tarajia Pentekosti, neema juu ya neema, viwango juu ya viwango, imani juu ya imani, utukufu juu ya utukufu. Jamani, haleluya! Viwango kwa viwango. Jamani, amina. Jamani, amina. Na kanisa la Mungu linawasalimu la pale Kilimanjaro katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Niko hapa kwa muda huu wa siku 5, tutakuwa pamoja. Kwa hiyo naomba fungua masikio yako ya ndani, lakini pia fungua moyo wako. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Tumeombea kongamano hili, lakini bila kusahau mkurugenzi wa uinjilisti pia wa jimbo anawasalimu na kamati yake katika jina la Yesu. Lakini pia askofu wetu mzuri sana wa jimbo pamoja na makamu askofu na mweka hazina. Jana tulikuwa nao, nikawakumbusha jamani, naenda Mzumbe, na wao wamenituma niwafikishie salamu katika jina la Yesu aliye hai.
Wanawaombea, wanawapenda katika jina la Yesu. Kwa hiyo na wao nao wamenituma. Kwa hiyo nitakuwa mbaya sana kama sitasema sasa leo nikasema Jumapili mmesalimiwa. Hapana, nasema leo mmesalimiwa, maana wamenituma niwafikishie salamu. Jamani, pokeeni hizo salamu. Jamani, pokeeni hizo salamu. Wapendwa wa Mzumbe, pokeeni hizo salamu. Wapendwa wa kanisa zuri la TAG Mzumbe, pokeeni hizo salamu katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, amina watu wa Bwana. Sasa naomba rudi sasa hapa.
Yes.
Rudi hapa sasa.
Hallelujah.
Rudi hapa sasa.
Hallelujah.
Tuanze kampeni yetu ya kongamano la Pentekoste.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako kampeni inaanza sasa.
Kampeni inaanza sasa.
Mwambie mwenzako kampeni inaanza sasa
Kampeni inaanza sasa.
ya Pentekoste. Sasa kwa kuanza, kwa sababu ndio tunaanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mlango ule wa pili. Lakini kitabu cha Mathayo sura ya 3 mlango wa 11. Na Walawi, mambo ya Walawi 23, mambo ya Walawi 23 hadi mstari wa 15 hadi wa 16. Mambo ya Walawi 23 15 hadi 26. Mstari wa 15 hadi 26. Sasa ningepata mhubiri mwingine anayenisaidia kusoma, itakuwa la maana sana katika kongamano hili, na nitajisikia kubarikiwa sana, nitajisikia kubarikiwa sana, maana tunaanza kujenga msingi wetu wa kongamano hili, na nitakwenda taratibu, lakini mbeleni huko nitabadilika, kwa sababu Mungu amenipa neema pia, ni mhubiri pia, kwa hiyo naweza nikabadilika mbeleni, lakini kwa sababu ni kongamano ambalo ndani yake lina semina, kwa hiyo nitaenda pia taratibu.
Yes. Yes. Amen. Sawa.
Jamani, amina watu wa Bwana.
Amen.
Jamani, amina watu wa Bwana.
Amen.
Amina. Sasa yule mtumishi yule mhubiri yule wa kimataifa angepata maiki. Angepata maiki pia.
Amen.
Amina. Tasoma Mwanzo 1 mstari wa 2 kwa msaada wa Mungu, nayo inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Na mstari wa 3 tutasoma.
Mwanzo 1:3 inasema,
Mwanzo 1 2 3, soma yote.
Mwanzo 1 mstari.
Au ukianza hata mstari wa kwanza mpaka wa 3 sio mbaya.
Amina. Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Amen. Hapo hapo panatosha. Ndio nilikuwa nataka hiyo. Nisomee Mathayo 3:11. Kama kuna mwingine aliyepata unaweza ukampa maiki.
Yes.
Tunapokezana vijiti. Wahubiri ni wengi.
Mpe mwingine.
Hamna aliyepata mwingine jamani asome.
Mwanzo
11.
3:11, Biblia Takatifu inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Karibu Mambo ya Walawi 23 mstari wa 15 16. Asante mtumishi, uko hapo mhubiri. Karibu.
Mambo ya Walawi 23 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato saba. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku ya 50, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya unga mpya.
Amen.
Hallelujah.
Hesabu siku ya 50, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya unga.
Mtumishi wa Bwana alikwisha kuomba na mimi ninaendelea katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, amina watu wa Bwana. Ujumbe ambao nimebeba, ambao nitatembea nao mpaka Jumapili, ubatizo katika Roho Mtakatifu.
Yes. Amen. Amen.
Ubatizo katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Ujumbe, kichwa cha ujumbe, kichwa cha somo, ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ubatizo katika Roho Mtakatifu. Mkimaliza kuandika niambieni tayari. Nataka tuende taratibu hapo ili tuelewane vizuri, ili tusiachane. Ubatizo katika Roho Mtakatifu. Utainua tu mikono, umemaliza kuandika?
Amen.
Ubatizo katika Roho Mtakatifu. Sasa tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Tunasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu katika utatu wa Mungu. Ni nafsi ya tatu ya Mungu katika utatu wa Mungu. Ni nafsi ya tatu ya Mungu katika utatu mtakatifu wa Mungu. Ni nafsi ya tatu ya Mungu katika utatu mtakatifu wa Mungu. Ni nafsi ya tatu ya Mungu katika utatu mtakatifu wa Mungu. Katika utatu mtakatifu wa Mungu. Ujumbe wangu, ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ubatizo katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni nafsi ya tatu katika utatu mtakatifu wa Mungu, ambaye alikuwepo tangu mwanzo. Ambaye alikuwepo tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Katika uumbaji alikuwepo. Na maandiko yanasema wakati Mungu anaifanya mbingu na nchi, anaumba, kipindi cha uumbaji, uumbaji wa Mungu, maandiko yanasema Roho wa Mungu alikuwepo akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji.
Amen.
Jamani haleluya! Jamani haleluya! Jamani haleluya! Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu alikuwepo tangu mwanzo.
Amen.
Sasa ni neema iliyoje na sisi huyu Roho Mtakatifu tunaye, anakaa ndani yetu, anaishi ndani yetu, tunatembea pamoja naye. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Hii ni neema juu ya neema. Wengine wanatamani haya, hawajayaona. Ndio maana tukisema Mungu ni wa utatu hawatuelewi, maana hawajayaona haya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo tangu kipindi cha mwanzo wa uumbaji, alikuwepo. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Jamani haleluya! Jamani haleluya! Hata kabla ya uumbaji alikuwepo, sio tangu mwanzo wakati wa uumbaji, hata kabla ya huo uumbaji huyu Roho Mtakatifu alikuwepo pia, alikuwepo pia.
Amen.
Jamani amina watu wa Bwana. Jamani amina watu wa Bwana. Mwenzenu mimi nimeokoka nikiwa Dar es Salaam. Nimeokoka, ninakumbuka nikiwa jeshini, nikitumika katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na vyeo vyangu vyote, nikakutana na huyu Mwokozi Yesu, akayaokoa maisha yangu, akayabadilisha maisha yangu, na nilikuwa nikimchunga mfungwa gerezani. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Gereza la Keko Temeke, Dar es Salaam. Lakini huyu mwanaume alivyoyaokoa maisha yangu na kuyabadilisha maisha yangu, hakuniacha mtupu, akanijaza Roho wake. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Ndio maana anasema ninapookoa sitawaacha yatima, ninawapa msaidizi ili akae nanyi. Jamani haleluya! Ulimwengu huu bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Unamhitaji Roho Mtakatifu ulimwengu huu. Jamani amina watu wa Bwana. Hata kama ni mwanafunzi.
Bila Roho Mtakatifu ulimwengu hatuwezi. Changamoto ni nyingi, mfanya biashara, mfanya kazi, mkulima, bila Roho Mtakatifu changamoto ni nyingi, hauwezi. Wako waliookoka ambao niliwakuta wameokoka, lakini walikuwa wanauza baa za mabwalo ya jeshi, wanauza pombe. Ni kweli wameokoka, ila hawajajazwa Roho Mtakatifu. Lazima wauze baa, lazima wauze. Hawana ujanja. Wewe bosi anakuambia ukatae, wewe ni nani? Lazima uwe na nguvu mbadala ambayo inaweza ikapindua ufahamu wa bosi na kutiisha fahamu na mawazo ya bosi. Jamani, haleluya! Ukisema nimeokoka, anasema ndiyo, nimekubali mtumishi wa Bwana.
Yes. Yes.
Lazima ujazwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bila kujazwa na Roho Mtakatifu unakwenda na maji.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu alikuwepo tangu mwanzo, alikuwepo tangu mwanzo na kabla ya uumbaji alikuwepo. Sasa tunapozungumza habari ya ubatizo, ni neno la Kiyunani lenye maana ya baptizo. Tunapozungumza habari ya ubatizo, nataka nitengeneze hapo, nijenge hapo, afu ndio tuendelee. Tunapozungumza habari ya ubatizo, ni neno la Kiyunani lenye maana ya neno baptizo. Ni neno la Kiyunani lenye maana ya neno baptizo. Baptizo linamaanisha nini? Baptizo inamaanisha kuzamishwa kabisa.
Hallelujah.
Kuzamishwa kabisa. Kuzamishwa kabisa katika maji. Kuzamishwa kabisa katika maji. Lakini maana ya pili ni kugarikishwa. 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 Ninapohubiri habari ya ujumbe huu, ubatizo katika Roho Mtakatifu, kuna watu ambao tutaona huko mbele wanaweza wakagarikishwa kama matairi ya magari, wanakamatwa na nguvu ya Roho nyuma, wanagarikishwa kama matairi ya gari. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Nisikilize watu wa Bwana. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya tendo la ubatizo, maana yake ni kuzamishwa kabisa. Yaani unazamishwa kabisa kwenye maji mengi. Yaani lazima uzamishwe kabisa kwa neema ya Mungu. Kongamano hili la baraka la Pentekoste, natamani kama alivyoambiwa Mtume Petro, kwenda mpaka kilindini ili mvue samaki, twende kwenye vilindi vya ndani vya maji mengi, tuzamishwe, tuzame katika Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Yeye aliyeahidi atatubatiza kwa Roho na kwa moto, atubatize, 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 atubatize mwenyewe.
Amen.
Na mimi natamani kujaa, sio kwamba ndio nimejaa sana, natamani niko hapa ili na mimi nijae, nifurike, nimwagike, nigaregare.
Amen. Amen.
Jamani, haleluya! Roho anapokuja hakuna superstar, wote tunagaragara. Haleluya! Hakuna mwenye cheo na madaraka, wote tunagaragara, maana na kazi na sisi. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Lakini ninapozungumza sasa, nachukua yote, Roho Mtakatifu, ubatizo katika Roho, nachukua ubatizo, nachukua Roho Mtakatifu, maana ya yote. Napochukua maana yote, napoeleza habari ya ubatizo katika Roho Mtakatifu, na maana yake ni hii: kujazwa, kumiminwa, umwagiko na kushukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nimechukua yote, ubatizo na Roho Mtakatifu, nimechukua yote. Sasa naleta maana ya pamoja. Naleta maana ya nini jamani wapendwa? Maana ya nini jamani wapendwa? Maana ya pamoja ya ubatizo na Roho Mtakatifu. Maana ni hii: ubatizo katika Roho Mtakatifu ni kujazwa. Kuna watu ambao hawajajazwa kabisa Roho Mtakatifu, hadi hawajawahi kujazwa. Ni kweli umeokoka, lakini hujajazwa kabisa. Wiki hii iko neema juu ya neema, utajazwa Roho. Jamani, haleluya! Utajazwa, usiogope, usiwe na shaka.
Nifuatilie tu taratibu, utajazwa. Lakini pia kuna wale ambao wamejazwa, kuna viwango vya kujazwa. Viko viwango kama vinne. Kiwango cha kwanza, kiwango cha viwiko vya miguu. Kiwango cha pili magoti, huko tutaeleza mbele. Kiwango cha tatu kiuno, kiwango cha nne mto usioweza kuvukika. Sasa nataka hivyo viwango, hata kama hujajazwa utajazwa, lakini mwambie Mungu, nipe kiu ya kujazwa tena. Na kama umejazwa utajazwa tena na tena, na utaongezewa tena na tena, viwango vingine, level nyingine, katika jina la Yesu aliye hai. Tunatamani kujaa, tunatamani kufurika. Natamani kujaa tena, natamani kufurika, natamani viwango vingine tena katika jina la Yesu. Jamani, haleluya! Natamani nijazwe tena, nijazwe tena, nijazwe. Yaani hapa ningetamani tuanze kuomba, maana naziona nguvu za Roho Mtakatifu ziko hapa. Jamani, haleluya! Shandarabaseke rikandalabasakandolobo, naziona nguvu ziko hapa. Natamani, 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 natamani tujazwe, natamani tujazwe, natamani tujazwe. Sasa kabla ya huko, maana tusije tukapokea tu tusielewe nini tunachokipokea. Lazima twende taratibu. Hii ni semina pia, wakati mwingine tunaweka fundisho pia, afu tunakwenda taratibu, wakati mwingine tunakuwa kama wainjilisti pia, taratibu kwa neema ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu iko mikazo ambayo lazima uweke mkazo, na mkazo wetu wiki hii tunataka tutengenezwe, tuchongwe, tugeuzwe, tufanywe upya na Roho wa Baba, na yuko hapa. Jamani, haleluya! Yuko Roho Mtakatifu hapa. Tunatamani hiyo, tunatamani hiyo. Wangapi ambao wanatamani? Mimi natamani, mimi wa kwanza natamani. Pastor wenu naye anatamani, Pastor msaidizi Ezekiel, wazee wa kanisa, mashemasi na waona, oh, na waona na asemwa wiki hii tutajazwa. Na juma hili la Pentekoste aliko hapa linaendelea kila vituo vya jimboni na Tanzania, na pasta wenu kuna mahali anaweza akaenda. Jamani, haleluya! Viwango juu ya viwango. Tunataka moto uwake. Tunaposema habari ya uamsho, tunataka tuone uhalisia wenyewe. Ni kweli wazee wetu walitumiwa imani, lakini na sisi je, tunatamani tuyaone matendo makuu ya Mungu aliyetuokoa na kutuita. Jamani, haleluya! Tunatamani tumuone huyu, tumuone huyu. Hana upendeleo, hana upendeleo Mungu. Kwa kila aliye na kiu, aliye tayari anajazwa. Na watu wengine, baba mchungaji, wamefahamu, wana tafsiri potofu. Wanadhani Roho Mtakatifu ni kuishia tu kunena kwa lugha. Kumbe sio, anapotushukia sio kunena kwa lugha tu. Roho Mtakatifu anapotushukia, Matendo 1:8 anasema atakapoajilia huyo Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hatuwezi kuwa mashahidi wa Yesu duniani pasipo hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo zinapotushukia hizo nguvu za Roho Mtakatifu, tunafanywa kuwa mashahidi. Sio tunajifanya, tunafanywa kuwa nini? Mashahidi. Ani Roho Mtakatifu mwenyewe anatufanya kuwa mashahidi wa Yesu duniani. Alafu unashangaa unabeba mzigo. Kule mbele nitaeleza aina tatu za mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Viko viwango vya mafuta ya Roho, kule mbele nitaeleza. Sasa nisikilize nikwambie. Sasa mazingira hayo anapokuja anaweka mzigo, anaweka machozi ndani, maana tayari umeshafanywa kuwa shahidi wa Yesu Yerusalemu, Yudea, Samaria, misho ya nchi. Anaweka mzigo wa machozi. Unapoona mtu mwenzako anapitia changamoto, mpendwa mwenzako unambeba kwa machozi. Unapoona amerudi nyuma unambeba kwa machozi. Unapoiona kazi yake unabeba kwa machozi. Alafu hakuachi hivyo, anakupa ujumbe anaweka ndani yako. Hata kama hujasoma, hata kama una elimu ya kawaida, hata kama ulikimbia umande, anaweka ujumbe wa neno lake ndani yako. Hata kama hujaenda chuo cha Biblia Bible School, anaweka ujumbe wa neno la Mungu ndani yako. Alafu unakwenda kama shahidi kwa watu, unawaeleza habari za Yesu kwa ajili ya mavuno, kuwaleta watu kwa Yesu. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Hatuishii kunena kwa lugha tu. Ile nguvu inapotushukia lazima ifanye kazi. Kwa hiyo Mungu anaangalia mioyo ya watu walio tayari kufanya kazi, ndio anaiachilia ile nguvu yako yote kwa wingi.
Kawaida kama viwiko, kwa unabaki kama viwiko. Lakini kama moyo wako unatamani kuwaleta watu kwa Yesu, unatamani kuipeleka injili kwa mataifa mengine, anaachilia nguvu isiyo ya kawaida kwako, na ile nguvu isiyo ya kawaida kwako ili kuleta mageuzi na mapinduzi na mabadiliko katika maeneo hayo ambayo moyo wako Mungu anauona, maana anachunguza mioyo, anajua mioyo yetu jinsi ilivyo, anatuona. Huyo Roho wa Mungu anatuona. Kwa hiyo moyo wako ulivyo, kiu yako anakujaza sawasawa na kiu yako ilivyo.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Bwana. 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 Na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nafsi na ana sifa za nafsi. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili kabisa. Yaani tunapoongelea habari ya Roho Mtakatifu ni Mungu kamili kabisa, Mungu kamili kabisa, Mungu kamili kabisa, ni Mungu kamili kabisa, kama wanavyosema wenzetu, aliyezifanya mbingu na nchi. Na Roho Mtakatifu ni Mungu kamili kabisa kabisa kabisa, anakaa ndani ya watu waliookoka. Mungu kamili kabisa kabisa, sio kidogo, kabisa, Mungu kamili kabisa, lakini ana nafsi iliyo hai. Mwambie mwenzako ana nafsi iliyo hai. Mwambie ana nafsi iliyo hai. Wewe ni mwanadamu, una roho, una mwili, una nafsi. Uongo kweli? Uongo kweli? Roho ikitengana na mwili, maana yake huyu nafsi anafanyaje? Anafanyaje? Anaondoka, si ndio jamani? Si ndio jamani? Lakini roho ikiwa pamoja na mwili, yule nafsi anakuwepo. Kwa hiyo nafsi anashirikiana na roho ya binadamu, anashirikiana na mwili wa binadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotujaza ndani yetu, sikiliza haya, ni nafsi iliyo hai, anafanya kazi kwa mtu aliyeokoka. Kwa haya anayosema, nafsi iliyo hai. Namba moja, Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai. Kwa nini? Kwa sababu ana akili, ana akili, ana akili. Inawezekana hujui Kiingereza kabisa, usiogope kwenda Uingereza.
Yes.
Unaweza ukaenda Uingereza, Roho Mtakatifu akakupa lugha ya Kiingereza katika jina la Yesu aliye hai.
Sawa.
Inawezekana hujawahi kusoma Kiingereza, unaogopa ku-apply chuo chochote, na kutia moyo apply. Roho Mtakatifu kama amekujaza atakupa lugha ya Kiingereza, utaandika vizuri na utasoma vizuri katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ana akili, ana akili, ana akili, sio mjinga, ana akili.
Sawa. Amen. Amen. Amen.
Wewe umeongoka ni mjinga, lakini yeye ana akili, anaondoa ujinga, anaweka akili.
Amen.
Ndio maana hatuendi baa, ndio maana hatunywi pombe, ndio maana hatufanyi zinaa, ndio maana hatufanyi uasherati, ndio maana hatukubali kutongozwa. Jamani, haleluya! Ndio maana hatuibi mafungu ya kumi na zaka. Ndio maana sisi sio matapeli, sio wezi, sio wala rushwa, sio mafisadi, kwa maana tumejazwa na Roho mwenye akili.
Amen.
Tuna akili, tuna akili.
Amen.
Ndio maana hatuna ndoa zaidi ya mke mmoja.
Amen.
Ndio maana hapa nimemtambulisha mke wangu ni mmoja.
Sawa.
Tuna watoto watatu. Wa kwanza miaka 28, wa pili ni wa kiume, wa tatu pia ni wa kiume. Wa kwanza ni binti, wa pili wa kiume, wa tatu wa kiume. Mungu ametupa neema hiyo. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa nini nimetambulisha hivyo? Ili dunia ijue, kila mahali ijue. Siwezi nikaja hapa nikajificha, lazima niwe wazi, maana Roho Mtakatifu ana akili. Mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu ana akili.
Amen.
Sasa usisubutu, ole wako uje kwa pasta wako kwa udanganyifu, atajua, maana Roho Mtakatifu ana akili.
Amen.
Ana akili. Na akili ya Roho Mtakatifu jamani inazidi akili ya nini? Ya kibinadamu.
Yes.
Nielewe hapa, niweke vizuri, inazidi akili za kibinadamu. Sasa soma maandiko haya kwa faida. Wasomaji wangu msiache kusoma, maana ningesema nisome mimi hapa hatutaenda na semina na kongamano hili. Ana akili. Wakorinto wa kwanza 2:11. Wakorinto wa kwanza 2:11 na andiko lingine Rumi 8:27. Yeye ajuaye mioyo, yeye aichunguzaye mioyo, aijua nia ya Roho ilivyo.
Aombea watakatifu kama apendavyo. Naomba usome hiyo Wakorintho na usome hiyo Warumi.
Wakorintho wa kwanza 2:11 inasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Sikiliza vizuri.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Vivyo hivyo Roho wa Mungu hakuna ayafahamuye mambo ya Mungu ila Roho wa nani? Kama ilivyo kwa roho kwa binadamu anavyoyafahamu mambo ya wanadamu wenzake, kwamba shoga yule, jamani niwape ishu tupe. Wakina mama mnisamehe, maana anayafahamu mambo ya nani? Ya nani? Ya binadamu. Lakini sasa Roho wa Mungu yeye anayafahamu mambo ya nani jamani? Ya Mungu. Anayafahamu mambo ya nani? Ya Mungu. Nisomee Warumi. Soma Warumi.
Rumi 8:27 inasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, na yeye huwaombea watakatifu kama apendavyo nani jamani? Mungu. Maana anajua. Yaani unapopeleka mahitaji yako yeye anajua, maana anauchunguza moyo wa binadamu, anajua. Unaweza kusema Mungu nitokee Bwana, nipe mipesa, na ni pesa hiyo nitajenga jiko la pale kanisani la kisasa, ili watu wa Mungu wenye mashughuli yote yanahusu mapishi kuwe na jiko zuri la kisasa. Lakini yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, waombea watakatifu wa Mungu kama apendavyo nani?
Mm. Mm.
Mungu. Kwa hiyo unaweza ukakuta majibu yako yanachelewa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako umechunguzwa, umechunguzwa, umechunguzwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu akupi. Kuna mwingine anaomba gari, Mungu ampe gari, maana anajua akimpa gari anaacha imani, anamwacha Yesu, anaacha wokovu.
Yes.
Kwa hiyo apewi gari kwa sababu moyo wake umechunguzwa. Mungu anataka amwandae, Mungu anataka apite naye kwenye changamoto, Mungu anataka apite naye taabuni, Mungu anataka apite naye miibani, Mungu anataka apite naye mahali pagumu pazito pasiweza kuelezeka kibinadamu, ili atakapovuka hapo kwa ushindi Mungu amtokee katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nakumbuka nilipoacha ajira masaa 24, makamanda wenzangu hawakunielewa, kamishna wa jeshi hakunielewa, ofisa wa Tanzania wa jeshi hakunielewa. Nikaitwa pale, nikaletwa ofisi kuu, makao makuu, nikaambiwa, kwa nini kijana unaarifu na kuacha kazi nzuri namna hii inayokutunza na familia? Nikamwambia yuko mmoja aliyeniita, amenituma niende mkoa wa Mara, mahali ambapo ni kanda maalum, watu ni wakorofi na jeuri, lakini Mungu ananiambia niende kule, na sikupinga kwa sababu ni kamanda aliyenituma. Nikaacha nikaenda. Nilipofika kule nikapitia nyakati ngumu ambazo sijawahi kuona. Nyakati ngumu. Kumbuka nilikuwa naishi kwa mshahara na posho kazini, serikali wazuri jamani. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, wazuri, waheshimiwa hao wanajua kusaidia. Sasa ile msaada nilikuwa nasaidiwa Bwana, kila kitu kimeisha, hakuna lolote. Nikasema sasa hapa nitaishije? Mke wangu na watoto wangu tutaishije? Na wao nimewaacha Dar es Salaam, niko peke yangu mkoa wa watu. Natoka nashuhudia, natoka napeleka habari za Yesu, natoka naongea habari za Yesu barabarani, kwenye mahoteli, kwenye madaladala, na kwenda kwenye senta za watu na waeleza habari za Yesu bila chombo, kwa midomo tu kawaida, napiga kelele habari njema za ufalme, nawaambia tubuni, ni Wakati wa kuiamini Injili ya Yesu Kristo na kubadilika, mpatanishwe na yeye, mrudi kwa Yesu. Jamani, haleluya! Nakumbuka wakati huo kulikuwa na vibali vya shule za msingi kuweka makanisa, nikapewa kibali na kule kanisa langu bwana la kwanza, we acha bwana, nimeokota mawe, kila dawati nimeweka mawe, mawe mawili, mawe mawe, ina maana mke na mume, mke na mume, mke na mume, mke na mume. Madawati ya shule ya msingi nimeweka mawe, wale mawe ndio watu. Alafu mimi naimba tezi za rohoni, cha kutumaini sina. Nimemaliza hapo, napiga injili kwa mawe na waombea. Siku moja ibada za katikati za Jumatano kama hizi, hamna watu, kuna mawe, watoto wako dirishani wa shule hawajaondoka bado, wana michezo. Wakaanza kusema jamani, litaira hili njoo liangalie. Nikasema jamani, hii ni aibu, lakini Yesu hakuniacha niaibike. Nisikilize, nikalima matuta ya mboga kule kando kando ya ziwa ili niuze, wakati mboga zimestawi niuze nipate hela nitunze familia. Kiboko wa Mungu katoka ziwani kala mboga zote za matuta ya mchungaji. Wewe nikasema hii kali ya leo nitaishije? Lakini yeye aliyetuita ni mwaminifu, hatawaacha wala kuwapungukia watumishi wake. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ana akili huyu roho, nyie acheni, ana akili. Ameniachisha kazi alafu nafanya kazi zingine. Jamani, ana akili. Wewe kazi ya mboga mboga na kazi ya serikali ipi ni hela? Tuongee ukweli. Ya serikali, maana nilikuwa afisa.
Ya jeshi.
Nalipwa kibaka cha kijani, nilikuwa kikosi maalum. Nimecheza judo toka shule ya msingi na karate toka shule ya msingi. Nimecheza karate na judo toka shule ya msingi. Najua maige, najua mwawashige, najua yokoge, najua kila kitu unachokijua wewe cha dojo, cha judo na karate. Najua namna ya kujihami watu wanapokuja na kisu, watu wanapokuja kunitarget, najua. Siku moja wakanitarget Kariakoo, watu wawili mbele na nyuma wanakuwa na ile kama koo ile misumari wakaweka, walipoweka nikachomoka, nikapiga, nikapiga mzee, nikatoka. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa jeshi la magereza liliponichukua nikawa mimi paredi sikucheza, kiwila sikucheza, mimi na watreni tu maaskari wazembe, habari ya karate,